Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kata imepelekewa miradi ya maendeleo, lakini ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge anazunguka kila kata, kila mtaa, diwani anaweza kuzunguka kwenye kata yake na kwenye mitaa yake, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais hawezi kuzunguka kwenye mitaa yote, hawezi kuzunguka kwenye kata zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo ya serikali ni kwamba kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tunapokwenda kuzindua miradi ya maendeleo, tunapokwenda kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumtaje kwa jina. Tumtaje kwa jina kwa sababu yeye hawezi kufika huko ambapo sisi tunafika. Sasa tukitaja tu Mheshimiwa Rais, wako marais wengi, kuna rais wa mpira, sijui wa rais wa nani. Kwa hiyo msisitizo wa serikali, kwa sababu sisi tunafika kila kona na kila kona amepeleka miradi na kila kona miradi inatekelezwa. Sasa kusema pale wengine hawaelewi na yeye hawezi kufika huko, kwa lazima tumtaje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jina lake.
Lakini naomba niseme kama alivyosema Mheshimiwa Dasi, tuna kila sababu ya kumtaja kwa nguvu zote Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani kwa kipindi cha miaka 3 mabadiliko makubwa sana yamefanyika hapa Songea. Ukipita kila kona sasa hivi shughuli zinazokwenda utadhani shughuli za miaka zaidi ya 20 huko nyuma, lakini za kipindi kifupi. Yote haya ni katika uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu ambayo tulinadi 2020 2025. Na imani kabisa 2025 tutakapoingia kwenye uchaguzi mkuu, hatuna sababu sisi ya kuongea, watasema wananchi wenyewe. Maana kila kazi, kila kona imefanyika.